Na kwingineko, mchezo wa kamari mara nyingi umeonekana kuwa usiofaa machoni pa wengi, lakini amini usiamini, wengi wa vijana wameenzi mchezo huo kama kitega uchumi cha kila siku maishani, wengi wakilalamika hawana njia mbadala ya kujikimu kimaisha. Aidha, wanakamari hao wamesema licha ya kupoteza pesa zao katika mchezo huo wa bahati nasibu, wana matumaini ipo siku watashinda. Kwa mengi zaidi, wacha tupate baadhi ya vijana ambao ni waraibu wa mchezo huo wa kamari.
Bungoma. Mi ni mwekezaji, huwa na bet na nashughulika na kazi ya jua kali ya kawaida tu. Taimuka anajua hata saa zingine yeye huwa anawekeza pia, anajaribu. Saa zingine huwa anawekeza anakula, zingine akose kula. Ni kawaida, ni stress, utapata stress, lakini bado utaweka, utafuta pesa ingine ya kuwekeza. Na yeye pia unamwambia nilibet nikakula ama nikakulwa. Ni ngumu kulingana na saa hii, unajua kazi hakuna. Sasa naweza waambia wajaribu.
Majina naitwa Rivaldo kutoka kaunti ya Bungoma na nimekuwa mzoefu kwa hii mchezo ya kamari. Nimeizoea ambapo saa zingine nacheza napata, saa zingine pia kuna kukosa, ndio hata kazi kupatikana pia ni.